Abudu Mungu katika kambi hii ya Nyarugusu. Pia tunashukuru kanisa kwa ushirikiano mzuri na kutuandalia makao mazuri kwa ajili ya kusifu na kuabudu Bwana. Amen. Kiisha ibada hili tutaonana na wakuu wa maki parokia pamoja na stafu ya maki jimbo, lakini pia wawepo viongozi wa ujana kwenye maparokia yetu na wahalimu wa makundi ya uimbaji. Na tunaongezea kusema ya kwamba wahudumu wa kesho na wale wa Jumapili tuwe nao kwa mazungumzo hayo machache. Kitu kingine hiki kinahusu waimbaji zaidi. Zaburi ya 68 na ubeti wake wa 25 unatuambia waimbaji hutangulia, lakini leo kwenye makundi mengi waimbaji wamekuta tumeshaimba zile nyimbo tatu, na hiyo sio picha nzuri. Na kila kiongozi ili aliweke moyoni hii Zaburi ya 68 na ubeti wake wa 25.
Mwanka ule manga manga pale manga oh
Usipoiweka moyoni mwako, matokeo utayaona hapo kesho.
ile automatique
Tunasema waimbaji hutangulia, na tukiangalia asilimia kubwa ya waimbaji wa kundi lako wakiwa wamechelewa, basi utabaki nyuma. Wale ambao watakuwa kwa muda wanaendeleza huduma. Amen. Hapo kesho tutakuwa na sadaka tatu. Sadaka ya kwanza ni sadaka ya kawaida na ile ya shukrani, lakini pia tutakuwa na usisimuaji kwa ajili ya msaada. Tunakumbusha pia Wakristo kwamba kikao cha baraza kinakaribia, kwa hiyo tuwe tayari, na pamoja na hiyo tukiombee, maana huko yanapitika mambo mengi, na bila kuwa na msaada wa Mungu mambo hayawezi kwenda vizuri.
we tia pale ni ya nani? Nani njo alileta? Nani njo alileta? Twende kwanza.
Ni tarehe 17 mwezi wa 9 2025. Kitu kingine hapa tumesema kwa ajili ya waimbaji kufika mapema, lakini si waimbaji tu ambao wanatakiwa kufika mapema, hata na wewe pia ambaye si mwimbaji unatakiwa uje mapema kwa muda ili ujitafutie nafasi nzuri.
Ule peti
Wapo wengine anakuja nyuma, lakini anataka akae sehemu nzuri. Sasa yule ambaye amekuja mapema unataka yeye akae wapi?
Enu ya old.
Kwa hiyo tunaomba kufika mapema. Kitu kingine, saa zetu za ibada tunasema ni saa 4, na inapofika saa 11 jioni tunatakiwa kuondoka kwenye viwanja hivi, na wala hata mlio wa chombo chochote hautakiwi kwa mazingira haya, na hili lizingatiwe. Saa 11 ikifika tunatoka kwenye mazingira haya, tutakuwa tena hatuna muda wa kazi hapa. Saa zetu ni kuanzia saa 4 na ikifika saa 11 huduma zote zinafungwa. Na waimbaji mara nyingi mnataka zoezi za saa 12, utakuwa huko nyuma. Kwa hiyo utaratibu huu uzingatiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka ikiwa kuna yule ambaye amepoteza saa yake ya mkononi, Atafika kwenye meza ya Maki Jimbo ili aje kujichukulia saa.